Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu mnajua kazi nafanya amazing zaidi. Maze nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda zaidi, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekuja na uondo fulani. Unajua mimi kila siku nasemaga udaku hautaki uzembe. Udaku hautaki nini? Uzembe. Leo nimekuja kuwasogezea story fulani ambayo kwa kweli yani itatanda sana kule mtandaoni, itasumbua sana kwa kweli. Watu wengi sana walikuwa wanazungumzia story wakisema kuwa ehe, Diana Marua, Diana Bahati ashajifungua. Lakini sasa hivi ndio imewekwa wazi kuwa kabisa Diana Marua amejifungua. Kuna kitu fulani ambacho alikuwa amepost kwenye Instagram yake, Instagram page yake akisema kuwa ehe, just because no moves are being posted doesn't mean no moves are being made. Unaelewa? So alafu akaendelea kusema Team D, thanks for holding up. A few changes had to be made. Diana B is back. Let's roll, roll. Oh my goodness. So hii kitu watu wengi sana wakazungumzia wakasema ni kama sasa ashajifungua, ndio hivyo sasa. Unaelewa? Ni kama ashajifungua kwa kweli. Yaani hicho kitu kimewashika wengi sana. Na ndio hivyo, unajua mimi nasemaga udaku wangu si wa kizembezembe tu na udaku wangu si wa kishoga shoga. Anyway, sorry samani kama shakumsima tusi. Alafu leo dakika zilizopita kama 18 kuna kitu ambacho amepost akisema kuwa good morning my loves. Did I miss anything while I was away? Unajua, anaelewa, anamaanisha kuwa yani vitu vingi sana alizungumzia. Alafu BAHATI mwenyewe kuna kitu fulani ambacho alikuwa amekizungumzia akasema, akapost watoto wake wawili akasema, hebu tuambie sasa ni jina gani tutamuita mtoto huyu ambaye ako 99.9% kufunguliwa. Unanielewa? So in short, yani kila kitu kiko tayari, Mwenyezi Mungu amemjalia, amejifungua vizuri na hivyo wataweka wazi hivi karibuni. Unasemaje kuhusu hili watu wangu wa nguvu? Unasemaje kuhusu hili? Na tafadhali bana, like, comment, subscribe and share ili tupande juu zaidi. Bye bye till next time.